Miwa.
Tupande miwa. Miwa nikingoja tu miaka 2 ikomae.
Alalalala, 2 years. Mimi nakwambia Wakenya tuna upuzi mwingine, ujinga mwingine.
Unatembea.
Yaani ati hapa ai mimi niko na time ya kwenda huko. Ati mimi nitoke tu hapa tunaenda Isiolo, naenda kufanya nini? Ati nitoke hapa naenda Elgeyo Marakwet kuangalia waterfalls.
Isiolo jua. Jua tutaandika bwana. Ukiweka unajua sasa exaggeration ya huko.
Wamezidisha.
Yaani nilishika hivi mayai kwa mkono. Mayai ikaiva. Computers uende hapa kwa nani Wafula na packages kama unataka kusoma.
Yeah. Malizwe.
Uende ujisumbue miaka 4 na ni kitu unaweza soma na wiki 2.
Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah na kama kawaida.
Niko hapa Mtala the Voice.
So hali namna gani?
Monday fresh, weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwa poa bana, kung'ang'ana tu, lakini sasa hakuna ujanja bana. Unajua kuna kitu tulisema katika kauli moja ya siku ati kama maisha ni magumu ujaribu kifo.
Kufa.
Aya. Leo katika podi ya leo Bwana Mutala, nataka tuzungumzie baadhi ya biashara ama shughuli za kipato ambazo mtu anaweza kujihusisha nazo ama kuwekeza. Unajua Mutala, tangu mambo ya COVID yaanze, wewe unajua makazi watu bana, jobs zimekuwa noma
Job zimekuwa ngumu, watu imebidi wajipange kutafuta njia zingine za kipato at least waweze kusurvive.
za kupata kipato hata kama una ajira yani. So tutajaribu kuchanganua hivyo, alafu tumejaribu kulist vitu ambavyo tunafikiri moving forward, kwa sababu wakati huu vitu vingi vimebadilika kisasa. Kwanza, there's no business ambayo haina faida, but it depends on vile unajitayarisha, vile unafanya hiyo biashara.
Kweli.
Are you doing it uniquely? Na sisi wa Kenya mostly tumepata hili tatizo la copycatting. Now you remember we discussed it. Ukifungua vijana wengi bana, ai vijana bana, acheni mchezo bana. Kijana akipata pesa kidogo ati sasa una mpango gani? Nataka kufungua biashara. Biashara gani? Kinyozi.
Kinyozi kila mtu ako nayo.
Unataka kufungua nini? Nataka kufungua salon. Unataka kufungua nini? Nataka kiempesa hivi. Sasa really?
Unajua hiyo M-Pesa, jo, acha nikwambie. Mimi nataka wasee kama hivi waweke do, msana kuja hapo na thao 10 anaweka, anaweka thao 20, alafu zikifika kama 200 hivi ama half an M.
Wega.
Ah, mimi nafunga M-Pesa jo.
So biashara na fursa za uwekezaji ambazo kijana unaweza kujihusisha nazo ni nyingi sana, na mnavyoona inakuwa vigumu sana watu kutegemea kazi moja. Watu wanafanya vitu vingi sana. Mimi nakwambia, let me tell you, wakati COVID ilipoanza nikaona jamaa, kumbe tunaweza kufanya vitu vingi wakati mmoja.
Kabisa, very true.
Did you see that wave ya watu, mtu na gari lake ameweka mayai pale kwenye buti inafanya
Mpaka sasa hizi hata ukienda hapa katika hizi soko zetu za hapa hapa hivi Kabete, unapata Mercedes inauza vitunguu, unapata Range Rover inauza kuku.
Wacha bana. Range Rover kuku bana. Mtala wacha mchezo bana. Mtala wazee, mbona tusiseme vitu reality bana.
Si ukweli bwana. Si angalie, si ni hapa chini tu.
Mtu wa Range Rover, ngoja. Ngoja mtu wa Range Rover uzie kaiba mtala bana.
So matenda ziliisha.
Unazidisha.
So inabidi kwenda Limuru tafute awaza kuuza ma apples.
Kama tena prenyoa. Aka si vibaya.
Unajua apple shilingi 10 Limuru.
Shilingi 10.
Shilingi 10, 15 unapata.
But sasa hivi nasikia watu hata Apple hawashughuliki. Ndimu, limau.
Ndimu.
Watu wengi wanataka kuwekeza Bwana Mutala, na kama umekuwa unafikiria unaweza kuwekeza zaidi ama ziada kama una kazi pia, hizi ni baadhi ya sekta ama vitu ambavyo unaweza kujishughulisha navyo ambavyo vina kipato. Na inadepend utavifanya namna gani. If you find a unique way of being able to do business katika hizi sekta, basi utasucceed. Number 1 katika hii list, sekta ya kilimo. Mutala, unajua kilimo kina pesa.
Kilimo kina pesa sana.
Kuna jamaa aliniambia watu hawajui mamilioni ambayo yapo katika kilimo, lakini sasa tatizo na hii generation impatience.
Utazingoja miezi 3.
Mtu angoje. Jamaa hataki kungoja. Number 2, mtu hataki kujichafua. Mbona tunapenda vitu vya usafi usafi hivi? Mtu ameacha shamba ekari na ekari huko nyumbani. Amekuja amejikaza hapa Nairobi, amegagana miaka 7 anatafuta kazi. Unaangalia huyu mtu.
Unajua tu wajui wanalima kitu gani kwanza. Unapata kwamba kuna some of the products zenye ama mimea fulani ukipanda ina kipato cha juu sana, faida iko juu sana. So maana kila mtu kwa Mumias tupande miwa.
Miwa.
Miwa nikingoja tu miaka 2 ikomae.
Alalalala, 2 years.
Ama inakuwaga miezi 18, miaka 2 hiyo ishaisha.
18. Imagine. Those are 2 years actually.
Alafu unapata sasa wakati ashapanda hivyo, unapata labda ile kampuni imededuct sijui hiyo kupanda sijui ni hata unapata saa zingine mtu anaenda negative.
Nini fertilizer.
Kuna watu walikuwa wananiambia wanaenda negative kabisa, zile deductions nini na nini unapata.
Oh, baada ya kuenda kuharvestiwa zinakuja. Alafu it's not working. Na juzi kwa wakati fulani nimesikia gavana wa zamani wa Kiambu Bwana William Kabogo. Kabogo alisema kama kilimo cha sukari cha miwa hakifanyi kazi, these companies are not profitable. It's not no longer viable. Na it's easier and cheaper to import sugar. Basi tuachane na mambo ya sukari hayo.
Kabisa.
Lakini watu wamekasema hapana, serikali imetenga kampuni za huku kwetu.
Unajua sasa, wacha nikwambie, kama babu yangu mwenyewe alipanda, baba yangu akapanda, hii ni kitu ya ukoo, haifai tuachilie.
Lazima. Hapa. Hii wana ni maskini tu yani. Inakuwa noma.
Unajua miwa ni mzuri, unaweza kula nyumbani, ng'ombe nazo zinakula nyingi.
Yeah. Kilimo kina fursa nyingi sana Bwana Mutala. Kuna rafiki yangu yeye anafanya kilimo cha greenhouse. Mwanadada siku moja
Nasikia greenhouse vitu ni mbio mbio.
mbio mbio sana. Na baadhi ya mafunzo haya si hata lazima tumekwenda kusomea. Can you imagine huyu msichana amejifunza kwenye mtandao, kwenye YouTube. Yes, amekwenda YouTube mtandao, anakwenda anasoma, nafanya hivi nafanya hivi, anakwenda kwenye Agrovet, tafuta mbegu kupiga, mambo hivyo ampiga.
Yaani kila kitu kiko hapo hivyo.
Piga maeras kidogo, lazima uwe na biashara yote lazima uwe tu tayari.
Ufanye research na pia tena bega watu kwamba tuseme kama biashara yote hivi, hata ukianzisha hiyo biashara, angalia kwanza demand ya hiyo place inahitaji kitu gani, ufanye angalia strategic place pia, angalia pia capital gani unahitaji hasa kunini kuanzisha hii biashara.
Si unafanya utafiti kwanza. Unahitaji ujitayarishe. Alafu anza polepole kwa kidogo. The problem na sisi vijana, unakuja kwa makeke, hujafanya utafiti, hujapata location nzuri, huna capital ya kutosha, alafu una risk. Wewe kwa sababu ati si pale naona bucha liko pale, pia mimi natundikana tena naeka.
Nasikia msa anapata domo sana. Kwanza siku hizi anauza nyama za kulukulu, ziko on demand, nasikia wazungu kutoka majuu, wanatakanga hizo.
Inakuwa noma. So jamani, tutafute originality ya concept za biashara ambazo watu wanawekeza. Kama unaona mwenzako analima kilimo ulivyosema jamaa wanapanda miwa, haimaanishi kwamba wewe pia upande miwa.
Unaweza panda vitu vingine kwa sababu ndio mtu akiuza miwa anakuja kununua yako.
Maboga kwanza, maboga na yako. Sasa nyinyi wote mkiuza the same
Sasa wewe pia haiwezi kabisa.
Fanya utafiti kwanza kuhusu zao ambalo unataka kukuza ama mifugo unaotaka kuweka pale. Utafute soko na uhakikishe kwamba soko unalo litakuwa constant na kazi zipo, nafasi zipo. So kama utakufa maskini kwa sababu unasema hawa ngoja ajira, inakuwa kazi sana. Kitu cha pili ama sekta ya pili unaweza kuwekeza ni sekta ya ICT.
ICT. ICT si hiyo mambo, unajua huko nyumbani huko ukiambia mtu unaenda kusoma ICT ajui, unamwambia naenda kusoma kompyuta. Kompyuta uende hapa kwa nani Wafula ako na packages kama unataka kusoma.
Yeah. Imalizwe.
Uende ujisumbue miaka 4 na ni kitu unaweza soma na wiki 2.
Yeah. So sekta ya ICT ni pana sana. Kuna vitu vingi sana vya kisasa, watu wengi sana bado wanahitaji kuchanuliwa kuhusiana na masuala ya ICT. Uwekezaji katika sekta ya ICT ni uwekezaji ambao hauwezi kuoza, utaleta pesa. Let me tell you, let me confess something Mutala, na usijaribu kucheka. 2011 Mutala, do you know nilikuwa nasaidia watu kufungua Facebook account alafu nilikuwa na charge 500.
Watapeli wanaweza kujitambua. Watapeli.
Mambo hapo. Unaweza nifungulia Facebook account? Naambia eh. Ni pesa ngapi? Ya 500. Nasikia jamaa sawa nifungulie.
Na mambo ya kufungua email, kuangalia KRA kwanza, KRA bado tunakula mpaka saa hizi.
Nini kwa KRA pin, mambo ati KRA pin, ati sijui anataka kufile taxes. Mimi pesa za ICT nashukuru Mwenyezi Mungu nimekula shawala. Hii teknolojia, jamaa anakuja anasema anataka ringtone customized. So anataka nitumie sauti yangu kusema kitu. So anataka kama SMS ya ringtone ya SMS. So mimi nasema umepokea ujumbe wako Mutala Mukosia. Je, wataka kuusoma? So jamaa anambia nataka hiyo, nataka hiyo. So mimi na record, naenda na edit, naekea jamaa pale kama ringtone.
Nimekula vya bure.
Sasa so nikiimagine hiyo kitu, ni kitu tunaweza ifanya la less than 20 seconds.
Unaifanya na 20 seconds. Hiyo ni basic tu side ya kutengeza pesa kwa sekta ya ICT.
Through ICT,
But ina upana, kuna watu wanatengeza software. The people who are making millions of shillings, jamaa anatengeza software applications zinawekwa kwenye mitandao na vitu
Na pia wenye wanatumia application kufanya vitu kadha kadha.
kufanya biashara. Kama biashara nyingi sasa zinakwenda mtandaoni.
Yeah, very true.
Wewe unataka sijui pasipoti, unakwenda mtandaoni, apply pale jamaa.
Enda mtandaoni mbio mbio.
So ukifungua kituo cha kuweza kuprovide hizo services, si rahisi ati lazima uuze hardware za ICT. Hapana, you just provide those services. Kuna mtu anataka photocopy achapishiwe nini, sijui atole transcript na nini, mambo hayo yote yana pesa na unaweza kuwekeza hata zeeka hivi ya
Kizazi sana. Service.
huduma.
Sekta ya huduma.
Sekta ya huduma. Kuna vitu jamaa wanataka, unaweza you become a go between. Si lazima ati uwe na product ati unauza kitu. Kuna wakati fulani unatoa hata si hata kwa broker.
Unakuwa broker.
Sasa kama wewe si wewe unatoa service, eh? Pia service kuna jamaa anatoa huduma tu, anakuja na kufanyia kazi, na siku hizi unaona watu wanataka mtu ambaye ana skills za kufanya kitu, come do it to the best of your ability, nenda zako, hataki kukufungia pale na nini. So kama una talent ama skill set fulani ya kufanya kitu fulani, kuwa na uwezo wa kuweza kujipackage na kujitangaza.
Mitandaoni sasa unajua kwa sababu biashara nyingi sasa, hata mimi naweza kuambia hivi, mimi biashara yangu nyingi as a voice over artist at the same time voice actor, kazi yangu nyingi mimi hufanya mtandaoni.
Mitandaoni, tumia mitandao sana kufanya kazi. Kuja mtandao. Kazi za hapa hapa na kupata kipato cha ziada.
Hata zingine hauhitaji ati hela nini nini.
Sasa hela gani?
So unaona kama hizi service sana sana, you just come with a creative thing, kitu ambacho unajua hiki ni kitu umebuni na kizuri ambacho kinaweza furahisha watu na mtu anaweza kihitaji, then you start marketing it kwa nini online hivyo, alafu utapata customer wanakuja, na pia unaonyesha watu mimi nafanya kitu fulani kama hivi, unamuonyesha sasa kama tuseme, let me take for example the voice overs that you are, is kazi kama za service kama hizo.
Kitaji. Wanatoa wateja.
Wewe unafanya voice over, then unaweza upload in your page, in your social media page, unasema hiki ni kitu fulani nimefanya, labda kuna mtu pale anakihitaji, labda amekuwa anatafuta kwa muda mrefu na ajui ata approach nani. Sasa akiona pale, naona ah, kumbe huyu ndiye anaweza mtafuta nifanyie hii kazi, na hapo mtaji ushapata.
Ushapata. Ni sekta ya sanaa. Na sanaa, unajua watu wakisikia sanaa wanafikiria tu ati sanaa ni mziki peke yake na maigizo na nini. Sanaa inashika vitu kama painting, crafts, vinyago, nini.
Na ni vina pesa.
Sanaa ni kubwa. My friend, ile living room, jamaa na vinyago, vitu unique amevitoa sehemu mbalimbali. So ananiambia, "We Juma, can you actually guess the price of this artifact?" Mimi naangalia, shilingi fulani, hapana. Hii kitu, my friend, ni $200. Naangalia $200. Mchongo mdogo hivi, yani unaangalia hata mimi naweza kuuchonga dola 200 ni kama shilingi 20,000. Sasa naangalia bana,
Hivyo najua kule nyumbani watu wanaweza pata tabu sana, kuna vitu kama hivyo. Yaani si unajua masanamu sijui wanaabudu bwana. Kitu niliangalia hii kitu napima, hapana, hii ni mnyama fulani ilikuwa katika Sodoma na Gomora.
Kimeleta ameweka huko.
Sasa kuna vitu tu viko huko ndani, sijui, lakini kuna vitu tu.
So alafu Afrika pia attitude zetu towards vitu vya sanaa inakwanga imebanwa kidogo, but kuna watu
Mimi nakumbuka mtu ashaifanya kazi ya kuchora, alinitoa machozi na kuambia vitu ni very expensive na pesa sana.
Yes, ni very expensive. Jamaa kuletea painting yako, ambie I buy shilingi 30,000. Lakini usiogope kama we mwenyewe una talent ya kufanya vitu kama vya sanaa hivyo. There are people who are ready to afford them. Jitangaze na vile tumekuambia pale.
Kuna watu wana value sanaa sana sana.
Sana. Hata mimi mwenyewe nisema tu ni pesa sina, but sanaa na value sana.
Mfuko kibogoyo kidogo.
Tobokea chini. Ni utalii na hospitality. Ingawaje kwa sasa, kwa sababu unafikiria mambo haya ya corona, pamekuwa na changamoto kidogo. Lakini utalii
Bado nini, ukiangalia local tourism imeshika moto wakati wa COVID-19 sana.
imeshika
Ukiangalia hizi nini, the national parks and all this ni pahali pa kuburudani, wachana na hizi clubs and all that, hii mambo kutembea tu kuona wanyama nini nini, imefanya vizuri sana.
Kuzuru Kenya. Alafu tatizo hapa Bwana Mutala, let me tell you something na watu wanafaa wajue. Kama kwenu ulikozaliwa kuna mawe makubwa makubwa mazuri, kuna sceneries nzuri za kuvutia, my friend, wacha kungoja ziwe designated kama tourist attractions. Nenda kapige picha, zijitangaze mwenyewe, zitie kwenye mitandao, tengeza. Kuna tours watu wanapiga, companies nyingi sana, watu tunakuja tunazuru huko, tunaangalia vitu.
Kabisa.
Ni aibu sana umezaliwa Kenya na apart from Nairobi na county ulikozaliwa, you've never made an effort kuzuru maeneo mengine, si kwa shughuli za kikazi, kuzuru tu na kuappreciate nchi yetu, eh?
Kuzuru tu ukipata muda nini nini, unaenda tu unatembea.
Mimi nakwambia Wakenya tuna upuzi mwingine, ujinga mwingine, yani ati hapa ai, mimi niko na time ya kwenda huko.
Ati mimi nitoke tu hapa ati naenda Isiolo, naenda kufanya nini? Ati nitoke hapa naenda Elgeyo Marakwet kuangalia waterfalls.
Isiolo jua. Jua litutandika bwana. Ukiweka, unajua sasa exaggeration ya huko.
Wamezidisha.
Yaani nilishika hivi mayai kwa mkono. Mayai ikaiva. Tumekula mayai boiled bwana. Na tulikuwa tumepeleka nini mayai ilaliwe. Walituambia ati kuna nini kipetasi huko hivyo. Hakuna vifaranga huko. Watu huko ndio niligundua watu. Sikuwa najua mbona watu wanakula mangamia huko.
Imekuwa ni taadhima sana kupiga hili na wewe. Kumbuka kwamba podi hii iko katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Utazipata katika mitandao yetu ya kijamii uweze kuzisikiza zote. Na kumbuka kila siku kuna podi ambazo tunatundika katika Yusuf Jumah Kenya katika YouTube na Twitter, na Yusuf Jumah pale katika Facebook pia.
Utaenda katika Facebook Mutala Mukosia The Voice, katika Instagram Mutala Mukosia The Voice, YouTube pale Mutala Mukosia The Voice. Naitwa Mutala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.